Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili. Na kwenye session ya leo tutakwenda kuangalia sababu tano za kwa nini wewe ufungue Cardano Community Hub ama Intersect Hub. Cardano pamoja na Intersect wanakupa fursa ya wewe kufungua center ambayo itakayokuwa inahusisha utoaji wa elimu na taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo yanaendelea kwenye jumuiya ya Cardano pamoja na jukwaa la Cardano. Na fursa hii unatakiwa kufungua hiyo center kwa muda wa miezi 5 mpaka 7, na utapata ufadhili wa ADA ambayo ndo token ama currency ya Cardano ambazo zitakuwa kama 20,000, na tukiangalia kwa rate ya sasa hivi ambapo ADA moja ni sawasawa na dola 1 ni sawasawa na tuseme kama milioni 50 ambazo zitakazokusaidia wewe katika kuiendesha hiyo center. Sasa ni fursa kwa sababu inaweza ikakupatia ajira, lakini pia wewe unaweza ukasaidiana na kushirikiana na watu wengine, pia ikasaidia kuwaajiri watu wengi. Kwa hiyo unaona ni fursa kubwa. Sasa kwa nini mtu uweze kufungua hii center? Leo nitakwenda kushirikisha sababu tano za kwa nini ufanye hivyo. Sababu ya kwanza ni kwamba itaweza kukusaidia wewe kushirikisha taarifa mbalimbali kwa jumuiya ya watu ambao wako kwenye blockchain katika jamii yako. Hii itakusaidia wewe kuweza kushirikiana pia na watu wengine ambao wanashiriki kwenye blockchain mbalimbali. Inaweza ikawa ni Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple ama nyingine yoyote. Sababu ya pili ni kutengeneza mahusiano yako ama kutengeneza network yako. Kwa kuwa utakuwa tayari umeweza kufungua senta yako inayotambulika na kwa kuwa utakuwa una mtaji wa kuweza kuiendesha katika hiyo miezi 5 mpaka 7, maanake ni kwamba utaweza kukutana na wataalamu mbalimbali ambao kwenye blockchain mbalimbali, na pia utaweza kushirikiana nao aidha katika kutengeneza huduma ama bidhaa mbalimbali ambazo zina ufumbuzi wa kuweza kutatua matatizo ya kila siku ya watu kwa kutumia teknolojia ya blockchain. Sababu ya tatu ni kwamba itaweza kukuongezea wewe wigo wa kuongezea watu nafasi ya kuweza kushiriki katika kupata huduma ya blockchain ama uelewa wa elimu ya blockchain pamoja na Cardano kwa ujumla. Ya nne ni kwamba itaweza kukusaidia wewe kuweza kushiriki na kuongeza ushiriki katika mfumo wa uongozi wa blockchain ya Cardano. Tunafahamu kwamba blockchain lengo lake ni kugatua mamlaka, kwamba mamlaka yarudi kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaposhiriki na kuwashirikisha watu wengine ambao nao wataweza kushiriki, maanake ni kwamba tutakuwa tunafikia lile lengo la kuhakikisha kwamba mfumo wa blockchain umegatuliwa, kwamba kila mtu ana sauti, kila mtu ana uwezo wa kushiriki. Hivyo basi itaweza kusaidia pia hata kuongeza uimara na ulinzi katika blockchain ya Cardano. Sababu ya tano na ya mwisho ni kwamba itaweza kukusaidia wewe kukua kama mwanachama au mshiriki katika jukwaa la blockchain ya Cardano na katika jumuiya ya Cardano. Maanake ni kwamba nafasi yako ama status yako itaongezeka kwa sababu watu watakutambua wewe kama mtu fulani ambaye uko mahali fulani ambaye una play role fulani katika kuweza kuchangia kukua na kuendelea kwa jamii na jumuiya ya Cardano. Hivyo inaweza ikakutengenezea fursa mbalimbali ama ikakufungulia milango mbalimbali ama ikakupa wepesi katika kushiriki katika vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika jumuiya ya blockchain ya Cardano. Na hizo ndio sababu tano za kwa nini wewe uweze kushiriki katika kuunda hub ya Cardano. Nashukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.